Kwa majina naitwa Hamilton. Sijajua unaitwa nani?
Naitwa Zalima.
Nimefurahi sana kukufahamu. Wewe unaishi sehemu gani?
Hapo mtaani.
Mtaa nyuma hapo. Unajua mimi ni sijawahi kukuona.
Sio nini?
Nini muongo?
Eti CEO, eti
Sio ama ulikuwa unasema sio? Muongo Hamilton.
Yaani iko vipi? Mimi niko na mazungumzo na nyinyi.
Eh.
Sasa sijajua kwa nini yani mnaniingilia wewe.
Umetoka jela lini?
Sasa mimi nazungumza na huyu bibi
Umepata mdada wa watu wa chuo umempatia wapi afu we mwaka wa kwanza. Kwanza kwa tafuta babu unahangaika na wauni.
Unamjua tabia yake?
Hata kuibia huyu kibaka. Jina lake la wizi anaitwa nani?
nango. Sikiliza.
Nenda wewe usimshike dada yake.
Sikilizeni basi wanangu, mbona mnaharibiana sana?
Anataka kutupija, atupige. Sasa hivi hata kabi eti kwa kukaba hivi anawadanganya kwa mdomo.
Tena unauza nini?
Niache bwana. Sasa wanangu, mbona tunashindwa kuheshimiana?
Mwi!
Tulieni basi sasa, ndio nini sasa?
Njoo njoo.
Niache bwana.
Njoo njoo. Ngoja ngoja kwanza njoo basi.
Sasa binti huyu hapa mimi nazungumza naye, nyinyi washikaji mnakuja mnaniharibia, ndio nini kitu gani sasa? Au nyinyi mnataka mfaidike yani iweje?
Sasa sina unataka haribu future dada ya watu.
Tulia basi hapo.
Njoo ngoja basi kwanza.
Mbona kumuita mwi mbona unaitwa mwi unakimbia?
Sasa mwanangu maswawizi sisi yani tushaachaga. Tulia basi.
Wewe madhi wewe. Mwi!
Tulia basi.
Mwi! Aka kamlio kapendi aka. Mwi! Akisikiaga huu mlio anakimbiaga sasa alishapigwagwa.
Sema unamwezaga?
Na bado. Huyu lazima atahamu mtaa. Alishanipigaga makofi akaniibiaga 4,000.
Ushajua udhaifu wake. Akuja kumbe anakwambia futa.
Faster basi, sikia. Hapo ulipo, kuna njia moja imenyoka hivi, unakuja hadi mbele, alafu unakunja kushoto, ndio utanikuta hapa nipo, nakusubiria.
Bwana vipi mtaa?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa mambo anasema.
Safi.
Ndio tuko tunaongea kwenye simu.
Mimi nilikuwa naongea na wewe.
Si umenicheki wewe Instagram unaniambia wewe ndio fundi uje.
Wewe ndo fundi?
Mimi ndio fundi. Njoo chuma hii.
Subiri kwanza.
Hii ndo gari.
Sawa, hii ni gari sawa. Msubiri. Wewe ni fundi kweli kweli?
Ndugu yangu sasa wewe umeniambia kabisa tukutane Instagram, tumechati mimi na wewe, umeniambia nje kutengenezea gari. Shida nini sasa?
Samahani bro. Yaani samahani kwa ile neno nitakalozungumza. Kwa muonekano wako to the way ulivyo unaonekana kama ni mwizi. Sasa unavyo
Sasa blaza huko unapoenda ni salau.
hamna we.
Sasa blaza wewe umenirequest mwenyewe, sasa hivi unakuja kuniambia blaza mimi bwana kwa mimi ni jambazi yani. Muonekano wangu mimi unaonekana kama vile tapeli, si ndio?
Okay, sawa, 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 sawa.
Tuheshimiane bwana, hizi ni kazi bwana.
Sawa.
Na kuheshimu bwana.
Naomba nielewe. Naomba nikuulize swali moja.
Na kuheshimu bwana.
Sawa, sawa.
Ulikuwa unasemaje sasa?
Kwenye gari kuna engine.
Sawa.
Chini ya engine kunakuwa na nini?
Si kwenye gari kwenye injini kwa chini pale si kuna ile santiboti unasemea au kuna kitu kingine cha tofauti na santiboti?
Wewe kweli umetoka Kibira wewe?
Mimi blaza nimetoka Kibira Autogereji. Yaani pale ndo kazini kwangu na ile ndo ofisi yangu. Mimi nilichokuwa naona kama gari inasumbua. Ngoja kwanza.
Mimi subiri, sijakuruhusu kaka, subiri bwana.
Mkubwa, mkubwa. Mkubwa. Nisikilize mkubwa. Nisikilize, mimi gari nimeiona. Matatizo yake chini nimeangalia kuna kitu kinaitwa measuring cylinder. Hiyo measuring cylinder ndio imeharibika na ndio imepasuka. Na
Yaani kwa muonekano wako tu ulivyo, yani naona kabisa kutakuwa na tatizo bwana.
sasa sikiliza mwanangu, wewe unaona ushanisumbua, naomba hela yangu.
Hela gani bwana?
Blaza, naomba hela yangu, usiniletee mambo yako. Wewe umenitoa hadi kule, mimi nakuja hadi hapa afu naomba hela yangu.
Umefanya kazi gani?
Oa mwanangu, nitakuanzishia mvua, wewe unanijua mimi wewe.
Sikia nikwambie.
Naomba hela yangu maniga.
Hela gani sasa kaka, wapi?
Naomba hela baba, nitakuanzishia vagi. Unakuletea maswala hizi hela. Achana nayo, lete lete blaza, nisubiri nini bwana?
Subiri.
Unanijua mimi habari za kusubiria, nisubirie nisubirie nini? Kwa achana mimi wewe, Kibira Kibira.
Sasa mbona unachukua hela zote wakati
Sasa mpigie Kibira, mwambie nimekutana na fundi ambaye nimemtoa Instagram.
saidiwa. Moja hivi washikaji, kama likikamilika hivi. Ni pesa nyingi sana.
Hivi hapa kuna mtu kasha kuibiwa? Eh? Kuibiwa yani kasha kuibiwa kabisa.
Kuibiwaje?
Yaani ukakutana na vibaka wakaukaba wakakuchukulia tambo hela nini? Si unajua vitu.
Yaani mimi mtoto wa mjini niibiwe. Nimezaliwa Muhimbili. Nimekulia Temeke, ndani pale Mbagala, mimi ndio mitaa yangu. Nani aniibie mimi?
Kaka,
Mambo ya kuibiwa yana mjini wala kijijini kaka.
Wewe sio mimi mzee. Wewe
Yaani ukishaingia kwenye timing
Wewe.
unanichukuliaje?
zao.
Wewe baba wewe unajua angalia angalia kwanza, angalia.
Wewe unanichukuliaje? Huko ndipo zinatoka.
Mimi nilikatwa hapa.
Huko zinatoka.
Mimi nilikatwa nikaibiwa hapa.
Sawa. Haina.
Ah, sasa wewe kuna wewe si kama Ashura tu, tofauti gani na Ashura?
Naelewa.
Oya, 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 inakuwaje ndugu zangu?
Poa, vipi?
Vipi?
Ah, makamanda.
Why?
Wanko.
Anko.
Sita.
Oya 26 hapa kita. Oya we.
Rahisi.
Eh, si hapa ikuone tu.
Sema nini? Ndio.
Eh.
Mambo aseme mengi au si?
Eh.
Lazima simu yako.
Ah, wanataka kumpigia shemeji ni.
Ya, nipe.
Sema dakika tu.
Wewe unanijua basi.
Mpe bwana, mpe tu apige.
Naomba simu yako.
Ah, na hiyo unapiga? Eh, haina shida.
Oh, naomba simu yako sasa.
Mbona kama unapiga simu nyingi sana?
Mpige. Piga tu muda wote tunakurudisha na turudishia.
Simu tatu kwa pamoja.
Eh, mwacha apige.
Jesus!
Ah, bana ukiamua basi eh.
Sasa unajua nikwambia kitu kimoja. Unajua unapokuwa mtu mzima sawa eh? Kuna vitu vingine inabidi unaviepusha kwa sababu gani? Na mimi ningeamua kumkazia nimpige, ningewapiga wale.
Tuache kaka, tuache. Ila
Sasa poa mimi
Yaani hakuna
umesema blaza huwezi ukaibiwa.
Ah, mimi siwezi kuibiwa.
ndio.
Si umeona lakini kilichotokea?
Eh.
Sema nini?
Eh.
Basi tutawasiliana.
Kona, kona unapata simu zako.
Ah, biga Muhimbili.
Ndio Muhimbili.
Oya.
Unapata simu zako.
Ah, oya, oya.
Maji.
Simu ndio ilikuwa ile ile. Ila bibi.
Hapo kwambia mimi. Naozesha.
Na pilau nalipia.
Kwambia tunakula.
Holy shit! Umeua.
Ah, tulia basi, kausha. Nini sasa mnataka nini sasa? So kausha basi sasa nini sasa mbona mnakuwa na noma sasa? Shauri yako vipi mshua? Kaka Ida. Naelekeza noma nini sasa?
Nini tena huyu?
Ujue kaleta mieusho. Ushaelewa?
Nani huyu mzee mwenzangu huyu?
Huyu hapa, huyu mzee mwenzio.
Fanyaje?
Yaani iko hivi, mimi huyu alikuwa na binti yake au sio? Binti yake mimi nilikuwa namtaka kinoma noma.
Namjua.
Nikaenda nikatambulisha bwana barua baridi, mimi namchukua mchumba. Hii analetea noma rafiki yangu mbele za watu zeshen. Oh, maana hujatoa mahari. Mimi nikamwambia usiku nitakupiga mibiso nikuue.
Eh?
Unajua si. Zeshen kaleta.
Yaani session ndo nini tubaki kwenye session ili na mimi nisilete yani.
Oya, zeshen sikaniletea mieusho.
Yaani akakonyuma mtoto wake.
Ya.
Ah. Kwanza hivi namtaka huyu wangu.
Eh, si ndio maana nimekuja naye mchumba baridi aje kunitambulisha ukweni au kuna noma?
Hamna noma babangu.
Sasa
Ulisema unaoa lini baba?
hapa tulikuwa tumefanya mpango, yani kesho sisi ndio kuchukua mazingira.
Ah, nenda naye tu leo. Nichukue wewe, si mnapendana. Umemtoa wapi?
Eh.
Basi baridi mshua.
Au hamna shida.
Wewe kuwa makini tu, muangalie tu mazingira yake atinta, au si?
Hamna session.
Baridi.
Aya.
Haina Tanzania.
Na twende.
Wewe bwana amka bwana. Hujakufa wewe, hata jeshini ulijifanya umekufaga hivyo hivyo, wewe hujamalizaga vita. Ulimfanyaje yule baba? Ulimnyima mtoto? Wewe Mungu kashachukuliwa. Si bora ulimnyima kwa 5,000, mimi bure.
Chai. Nitabaruza vipi?
Na bahati ningewafilimba ulembe ndo mngejua maana halisi ya ula ula msamba mbelenya. Miaka mingi hatujafilimba ulembe. Mama na mama mamake mdogo. Ninapotaka mimi ni hapo tu, ninapopenda. Nini? Sikiliza. Yule mimi nimemuua si kwa sababu kuna siku kafika geto, si unajua zile kufika geto akaanza kunidai hela, alafu anapiga makelele mbele za watu kwa sababu nimekula mchezo alafu sijampa hela. Twenzetu hivi. Nini sasa? Hem, twenzetu hivi. Nini bwana wewe? Mapenzi yanichanganye, hela nichanganye, shamba nini?
Jamani! Wizi, jamani! Pochi yangu.
Wewe
Poa. Familia.
Familia yako nani wewe? Unampa nani tabu? Unajua mimi. Mbona unatujua sisi? Unatujua tuangalie usoni.
Hapana, mimi siwatambui.
Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Nimetokea tu hivyo kwa mjani kama nimemfokoa hivi.
Sasa si blaza mimi kabisa, usitozi kabisa huyu. Mtulia kwanza. Sio blaza mimi wangu unaibaje hapo? Achia viatu. Achia viatu. Shika mguu wako. Shika. Wewe unaitwa nani? Hata ujibu unaitwa nani? Stua. Kwa hiyo mwizi wewe. Wewe bali wa mwizi.
Hamna, mimi hamna.
Unaibaga eh? Wewe bingwa kuiba. Unaingiaje kwenye duburi la masela hivi?
Mimi nilikuwa sijajua blaza, nisingefika huku manini.
Hujajua? Hujafika wanangu wote tunambeba, tunaondoka naye. Sikiliza.
Na Stuart.
Wewe unaitwa nani? Wasikilizeni huyu tunaondoka naye. Sikiliza, chagua bega mbona.
Baridi. Eh?
Chagua bega.
Chagua bega faster basi.
Kaa kalia.
Faster.
Tunaondoka naye kibichi boy. Chana na kishamba.
Tulia hapo. Tulia basi. President. Nagwa. Da, mama leo bwana nakataa kuja huku leo.
Mume cha noma mchumba.
Da, mimi kwa sijaona bwana.
Kwa msela siku hizi.
Hamna, mimi naweza kaita usela mbele yako bwana.
Unaona kama?
Hapana, familia. Sio unajua ile afu mimi mtaani hapa ni kwa
Wewe tulia, nitakupa mbao Shafi. Mbona umemkaba mchumba?
Yaani sio hata imekuwaje. Mama leo ilikuwa nagoma mimi nisije huku sababu nimetokea Chanika hivi.
Au sio?
Ndio.
Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba wewe mdogo wangu kwamba umekutana na watu wa design gani. Wewe ushazoea kuchamba umbea. Si hatuchambi umbea. Mshamba. Chagua bega. Chagua!
Ndio huko.
Chumba nakukuta geto na mbeba ukinega na mpeleka geto. Wewe nakutangulia geto. Kaa wewe kaa. Shamba wewe kila siku unachukulia sana mambo, leo nakuonyesha.
Moyo umechoka, umechoka, moyo umechoka, umechoka.
Shuka chini, shuka. Nitakupiga kisu.
Unaona sasa wanangu, nyie mlisema mimi kuiba siwezi. Umeona? Sasa nimeshaiba pochi hapa wanangu, sasa nisajiliwe. Mimi naweza. Mimi naweza.
Tulia basi, acha mapepe.
Sabuni. Shoga yake mama, kumbe shoga yake mama.
Funguo nini?
Wacharazia masera kama hivyo, watuletea vidude vyako kama hivyo, wanachamba umbea, au sio bwana? Sasa hii nini? Si shoga yake mama umetetea vipigo kama hivi hapa.
Mimi nijua kuna vitu ndani.
Sasa unajua nini? Kama hivyo si wacharazia masera kama hivyo. Sema sikiliza mdogo wetu. Pande hizi hapa tuko kwa utimbi. Ndio maana mimi nakwambia mwanangu nagwa watoto kama tusikae nao maskani wako wanachoresha poa, chukulia poa. Sema kama vipi baridi.
Wewe mdogo wangu, kwa unajua sisi unajua akili zetu zishakomaa unajua kuiba. Sisi watu wadogo unajua. Kila siku tunakuelekeza mbona. Afu tupende kurudia maneno tena tuchambe umbea hapa sasa. Wewe haya mazingira gani ya kulia tambi chiboy wewe Aisha unataka kupaka lips ya. Tukupa kazi hapa. Sasa unaibaje vitu kama hivi?
Hapana.
Achazia.
Oh, sela sikiliza huyu achukue time.
Aje mdogo wetu.
Ondoka, chukua time.
Kwa sijajita.
Toka, ondoka.
Shamba nini mwanangu si nini?
Watu chukulia vipi rafiki yangu hapo watoto wengine mimi nakwambia watoto kama msoletete maskani mnakopo mnaleta maskani kama hivi wanachalazia tu mwanangu, mtoto kama shoga yake mama anachukua vitu kama hivi sasa anataka kujichubua.
Kipodozi rafiki yangu atuletea sisi.
Sasa ndo nini sasa hivi?
Wasikiliza, usibwate sana na usio kama unaimba taarabu hapa tunzote kwa sababu ndio kashaturusha yenyewe tuchukue time.
Tucheze.